ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia watu sita ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao kwa upole siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu Ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ittaqullaha jalla wa ala, mcheni Mwenyezi Mungu aliyetukuka, muogopeni Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna Allaha amara bittaqwa, hakika ya Mwenyezi Mungu ameamrisha ucha Mungu, fi sirri wal jahri, katika upande wa siri na katika upande wa dhahiri. Liannahu yasma'u wa yara, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kusikia na ana sifa ya kuona. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, na anayajua na kuyafahamu yale ambayo kwamba yapo katika siri na yale yaliyofichika. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao kwamba mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Wala tamutunna, na wala msijaribu kufa, illa wa antum muslimun, isipokuwa mtakapokufa mufe hali ya kuwa na nyinyi ni Waislamu. Hiyo ni Suratu Ala Imran aya 102. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, jaat ahadithu nabawiyatun sahiha, Zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni sahihi, ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muhadhiratan, zikiwa zinatoa tahadhari na onyo, min dhunubi mubiqatin, kutokamana na madhambi yanayoangamiza. Falwajibu alaina, ulazima uliopo juu yetu sisi Waislamu, maarifatuha, kuyajua madhambi hayo yanayoangamiza, likai natawaqaha, ili tuweze kujikinga na madhambi hayo, wanajitanibaha, na tuweze kujiepusha na madhambi hayo yanayoangamiza. Wa fi hadhihi alkhutba, na katika khutba yangu hii, saatahaddathu an sittati ashkhasin, nitazungumzia kutokamana na watu sita, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu sita ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao kwa upole siku ya Kiyama. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, thalathatun, watu watatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati, hatozungumza nao Mwenyezi Mungu kwa upole siku ya Kiyama, wala yandhuru ilaihim, na wala hatowaangalia kwa jicho la huruma, wala yuzakihim, na wala hatowasafisha watu hao, na wala hatowasafisha watu hao kutokamana na madhambi yao walioyafanya katika ulimwengu kipindi cha uhai. Wala hum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, amesema mpokezi wa hadithi, faqara'aha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akayasema au kuyasoma maneno hayo Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, mara tatu. Thalatha mirarin, maana yake maneno hayo aliyasema mara tatu kuonyesha ya kwamba watu watatu hao watakuwa pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lau hawatobadilika kwa hayo ambayo watakuwa nayo. Qala Abu Dharr, amesema Abu Dharr, khabu wa khasiru, wamekwenda patupu na wamepata hasara watu watatu hao. Man hum ya Rasulallah, ni kina nani watu hao ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, almusbilu, ni yule ambaye mwenye kurefusha vazi lake, ni yule ambaye mwenye kurefusha nguo yake. Tutaona nini isbal, nini maana ya kurefusha vazi la mtu ambapo kutampelekea kuto kuzungumziwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa upole, na wala hatomwangalia kwa jicho la huruma, na wala hatomsafisha kwa dhambi alilolifanya kama hili. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmannanu, na yule ambaye mwenye kusembulia, yule ambaye mwenye kumsema mtu baada ya kumsaidia. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmunafiqu sil'atahu bilhalfi lkadhibi, na yule ambaye mwenye kutoa bidhaa yake au mwenye kuuza bidhaa yake kwa kuapa kiapo ambacho ni cha uongo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 106. Vile vile ameisahihisha hadithi hii Sheikh Albani katika kitabu chake Sahihi Targhibi kwa nambari 1787. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, haulai thalathatu, hawa watu watatu, la yukallimuhumullahu kalama rahmatin, Mwenyezi Mungu hatozungumza nao mazungumzo ya huruma, Mazungumzo ya upole. Wala yandhuru ilaihim nadhara lutfin, na wala hatowaangalia watu watatu hao kwa jicho la upole. Bali ya'ridu anhum, bali Mwenyezi Mungu atawapa mgongo watu watatu hao. Wala yutahhiruhum min danasi dhunubihim, na wala hatowasafisha kutokamana na uchafu wa madhambi yao. Wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal yatajarra'u mu'minun, je, anaweza kufanya ushujaa mu'min ala hadhihi dhunubi, juu ya kuyafanya madhambi haya, au yaqtaribu min hadhihi aluyubi, au ana uwezo na kufanya ujasiri kuweza kuzikaribia aibu za watu watatu kama hawa? Inna awwalahum, hakika wa kwanza wao, rajulun, ni mtu, atahu lhalaku, yamemjia yeye maangamivu, min qibali libasihi, kutokamana na upande wa vazi lake analolivaa. Fayartadia libasan musbala, anakwenda kulivaa vazi ambalo ni la isbal. Vazi la isbal linamuhusu mtoto wa kiume au linamuhusu mwanamume. Ni pindi atakapolivaa vazi ambalo litaweza kuvuka macho mawili ya miguu au litaweza kuvuka kongo mbili za miguu. Mwanamume atakapovaa vazi la aina hiyo, atambue ya kwamba hiyo inaitwa isbal, na ndiye anayekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakwenda kuangamia siku ya Kiyama kwa kupitia vazi ili ambalo kwamba analolivaa. Yajurruhu khuyalaa, vazi hilo anapolivaa huwa analiburuta hali ya kuwa yupo na kibri, yupo na jeuri, kama leo tunavyoona baadhi ya vijana, mtu anakwenda kuvaa vazi ambalo kwamba limezidi kimo chake. Kwanza anakwenda kufunga mkanda wake chini ya makalio, lakini pili, vazi lile limekwenda kuburuza chini hali ya kuwa linasomba vumbi la ardhi. Vazi hili anatakiwa avae mwanamke wala sio mwanamume, kwa sababu mwanamke mwili wake mzima ni uchi. Ndiyo maana sheria imemruhusu aweze kuvukisha vazi lake chini ya macho mawili au kongo mbili za miguu, ya kwamba wakati anatembea anainua mguu wake, hata ngozi ya mguu wake isiweze kuonekana. Sasa leo mtoto wa kiume anapokwenda kulivaa vazi hili na ikawa limevuka macho mawili ya miguu, atambue vazi lile anapolivaa kwa aina hiyo, hicho ni kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jeuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha yubghidhuhu Allah, mtu wa aina hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekwenda kumkasirikia. Watawaadahu bihadha aladhabi alalimi, na Allah amekwenda kumuonya na kumuahidi adhabu hii ambayo itaumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma in lam yajurra libasahu khuyalaa, ama yule ambaye atasema mimi sivushi vazi langu chini ya macho mawili ya miguu kwa sababu ya kibri, yani kwamba navaa tu kwa utashi wangu, navaa tu kwa kupenda kwangu. Wa innama nazala tahta alka'baini, lakini si vinginevyo limeteremka chini ya macho mawili ya miguu. Fa innahu mutawaadun biadhabi, hakika ya mtu huyo pia ameahidiwa adhabu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa annama tahta ka'baihi fi nnari, na kwamba si vinginevyo kile alichokivaa kikavuka macho mawili ya miguu yake kitakuwa ni motoni. Tuhriquhu wa tujiuhu, kitakwenda kumuunguza na kwenda kumchoma na kumpa maumivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, Ma asfala min alka'baini, kile kinachovuka chini ya macho mawili ya miguu, minal izari, kutokamana na vazi la shuka au vazi la suruale, fafinnari, ni katika moto. Maana yule ambaye atavaa vazi lake, ambaye ni mwanamume, akavukisha macho mawili ya miguu yake, vazi lile alilolivaa, liwe ni shuka, liwe ni kikoi, liwe ni suruale, maadamu limevuka macho mawili ya miguu yake, basi ni sababu ya kwenda kupatana na moto wa Allah mbele ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5787. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5529. Wala farqa ayuha almuslimun, na wala hakuna tofauti enyi Waislamu, fi hadha baina thaubi au sarawili, katika jambo hili la kuvukisha vazi lile katika upande wa suruale au katika upande wa nguo ya kawaida au ghairiha, au nguo yoyote tu ukaamua kuvukisha, min albisati rijal, kutokamana na mavazi ya wanaume. Fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha shabab, enyi vijana. Wakhafu aljabbara ayuha alkibar, na mumuogope Mwenyezi Mungu mwenye kibri na jeuri, enyi watu wakubwa, enyi watu wazima. Fa anfusakum la tuhlikuha, nafsi zenu isiwe ni sababu ya kuangamia enyi Waislamu. Wa malabisakum fala tutiluha, na mavazi yenu wala msiyarefushe. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah hatozungumza naye kwa huruma, wala hatomtazama kwa jicho la upole, na wala hatomsafisha kutokamana na dhambi hili analolifanya, bali atakuwa na adhabu inayoumiza. Leo turudi kwenye maisha yetu enyi Waislamu, turudi katika mazingira yetu ya mavazi enyi Waislamu, haswa sisi upande wa wanaume. Mavazi ambayo tunayoyavaa leo ni mavazi ambayo tunawaiga watu wa nje. Mtoto wa kiume anavaa vazi linaburuta, linachota vumbi kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kujifananisha na wanawake. Vazi hili linatakiwa alivae mama yako, dada yako, sio wewe ambaye ni mtoto wa kiume mwenye kulivaa vazi kama hili. Utakapodharau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukasema ya kwamba nitaendelea kuvaa suruale yangu, nitaendelea kuivaa kanzu yangu, nitaendelea kuvaa kikoi au shuka yangu, kuvukisha macho mawili ya miguu, na ili hali umeasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiandae kwenda kupambana na adhabu ya Allah jalla fi'ula. Na hakuna ambaye ana uwezo wa kupambana na adhabu ya Allah jalla fi'ula. Sote ni wanyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe ambao kwamba tunavaa vazi likawa linaburuta na linapita chini ya macho mawili ya miguu, tunatakiwa tukakate mavazi yetu ili tuendane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amma thani, ama mtu wa pili, fahuwa alladhi yu'ti shay'an lighairihi sadaqatan au hadiyatan illa mannaha, ni yule mtu ambaye kwamba ameamua kumpa kitu mwenzake, ima kaamua kumpa kama sadaka au kaamua kumpa kama zawadi, isipokuwa mtu huyo katika kutoa kile kitu chake huwa anamsema yule aliyemsaidia. Baada ya kumsaidia anaanza kumsema shekh, ka an yudhakirahu biha, kama kumkumbusha lile vazi ambalo kwamba amemnunulia, au kama kumkumbusha kile kitu ambacho amempa, yani sadaka yoyote au zawadi yoyote. Amekaa imani ikampanda siku hiyo, akaona jirani yangu bwana, nimemwangalia naona hana TV, na mimi nina TV kama tatu ndani ya nyumba, Watoto wake wanateseka, wanahangaika, mara kesho wako kwa jirani yule wamefukuzwa, kesho kutwa wako kwa jirani yule wamehangaishwa. Leo afadhali nitoe hii TV moja angalau nimpe jirani yangu kama huyu. Baada ya kumkabidhi runinga ile ama TV ile, kisha anakuja kukaa na wenzake, anaanza kumsema fulani bwana, watoto wake alikuwa wakihangaika shekhe, fulani bwana alikuwa akiteseka kuangalia taarifa ya habari, mara utamuona kaingia kwangu, mara kaingia kwa jirani, lakini sasa hivi anaangalia nyumbani na watoto wake bardan wa salama. Hauna chochote mbele ya Allah jalla fiula. Huku ni kumsema ndugu yako katika imani, haifai. Na pengine labda umemsaidia hata fedha ya chakula, shekhe, amekuja amekwambia leo familia yangu hakuna kitu, watu huenda wakalala njaa leo, naomba ndugu yangu angalau uniokoe mimi na familia yangu. Ukatia mkono wako mfukoni ukatoa 1000 au 500, sawa ndugu yangu, kapate chakula we na familia yako. Kisha baadaye unakaa unakuja kumzungumza na kumsema, wewe huna chochote mbele ya Allah jalla fi ula, bali unaingia kwenye adhabu ya Allah jalla fi ula ambayo kwamba amewaahidi wale wenye tabia yako kama hiyo. Wa bima jada alayhi fi kulli munasabatin, na huwa kile kitu alichojitahidi katika kila jambo kumsaidia, huwa mtu kama yule anamsema ndugu yake kama yule. Hilo jambo wapenzi, halifai kabisa. Wa hadha yujibu li sahibihi alhayaa walihraja, na jambo hili linamlazimu yule aliyesaidiwa kuona haya na kuona uzito. Leo umemsema, amesikia tayari kwenye kikao, kwenye maskani anazungumzwa, fulani bwana alikuwa jana hana kitu, leo nimemsaidia bwana, amekwenda kufurahi na watoto wake. Hivyo ataka kuniambia wewe, akija akimsikia pale rafiki yake, wewe jana bwana, kumbe alikuwa umelala njaa shekhe, leo fulani amekusaidia bwana, pole sana ndugu yangu. Amekuja kuyasikia maneno kama haya, ni haya gani atakayoiona anapokutana na wewe? Ama kesho akiwa na shida atakuja kukuomba kweli? Hawezi kuja, kwa sababu anajua akija kwako utakwenda kumtangazia aibu yake aliyokuwa nayo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, alwajibu ala man ahsana ila ghairihi, ulazima uliopo kwa yule aliyoweza kumsaidia mwenzake, an yansa ihsanahu, anatakiwa asahau ule wema aliyomfanyia. Kama ulimsaidia ndugu yako, jifanye kabisa ukumbuki kama ulimsaidia. Kwa nini? Wa an yahtasiba al-ajra inda Allah, lengo atarajie malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndicho ambacho kinachotakiwa. Na leo watu wa aina hii wamejaa sana kwenye majumba yetu, watu wa aina hii wamejaa sana katika miji yetu. Leo mtu kamsaidia mwenzake, baada ya kumsaidia kafurahi yeye na familia yake, hatimaye anakaa na kumzungumza na kumsema. Swali liko hapa, baada ya kukaa na kumzungumza na kumsema, wapata faida gani wewe? Bali unaharibu ile amali yako ambayo uliyoifanya, ambayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikakusaidie, umeamua kuifuta amali kama ile. Kwa hiyo wapenzi katika imani, huyu ni mtu wa pili. Atakapokuwa na tabia hii na hatobadilika akatubia mbele ya Allah jalla fi ula, ajiandae kwenda kupambana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma thalithu, ama mtu wa tatu, fahuwa alladhi yahlifu inda albay'i, ni yule ambaye mwenye kuapa wakati anafanya biashara yake, halifan kadhiba, kiapo ambacho kwamba ni cha uongo. Lengo ni nini? Liyurawija bidaatahu, ili aweze kuipromoti ile biashara yake, ili biashara yake ipate kuonekana kwa uzuri, wayunafikaha, na aweze kuiuza bidhaa yake kama ile. Falhalifu fil bai'i washira, kuapa katika kuuza na kununua, madhmumun, jambo hili ni makosa, manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Walau kana sidiqan, walau kuapa kwako ile bidhaa unayoiapia kwayo ni kweli. Leo wako wafanya biashara mbalimbali, sio? Hata kama si mfanya biashara mkubwa leo, yawezekana ikawa unauza simu hizi, Yawezekana pengine labda unauza bidhaa za kula, mteja amekuja kama pale anaulizia kile kifaa au anaulizia ile bidhaa. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam Sheikh. Vipi hii aina ya simu unayoiona hapa? Wallahi Sheikh, bidhaa hii ni safi Sheikh. Hii imeingia jana kutoka Dubai. Sasa umeulizwa na nani? Yeye mwenyewe ameiona ile bidhaa, ameamua kuuliza, anataka kununua, mpaka kuulizia maana yake yeye mwenyewe ameipenda bila ya wewe kumwapia kiapo chako. Lakini leo unamwapia, wallah hii inakaa na chaji mwezi mzima, wallah hii shekhe tochi yake iko classic, wallah shekhe, yatokea wapi hayo shekhe? Hata kama ni kweli vile unavyowapia, lakini haifai kuapa kwa ajili ya kuuza na kununua. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, alhalifu munafiqatun lisilaa, kiapo cha kuapa kwa sababu ya kuuza bidhaa, ya kufanya ile bidhaa iweze kununuliwa, mumhiqatun lilbaraka, kiapo hicho unachoapa ni sababu ya kuondoa baraka ya bidhaa yako, ni sababu ya kuondoa baraka ya biashara yako. Pale unapoapa tu, wallahi hii iko hivi shekhe, wallahi iko hivi. Kuna wengine wanauza kanzu zatoka hapa hapa Gikomba tu Nairobi, lakini amekwenda akainyoosha vizuri, baada ya kuifua imeng'aa, anakuambia hii yatoka Dubai, wakati yatoka wapi? Gikomba hapa shekhe. Wallahi shekhe, hii yatoka bwana Dubai bwana, nimeifungua kutoka kwenye mzigo jana usiku bwana, haijavaliwa. Huu ni uongo mtupu shekhe, na hili jambo litatuweka pabaya. Na miongoni mwa ubaya tunaopitia ni upi? Ni ile biashara utafanya miaka nenda miaka rudi, lakini biashara haikui wala baraka ndani ya biashara hakuna kabisa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo utaipata kwenye Imamu Bukhari au kwenye Sahihi al-Bukhari 2087. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3183. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, mumhiqatun liribhi, unapoapa wakati unauza ile bidhaa yako au ile biashara yako unapoifanya, na huku unaapia juu ya bidhaa yako, kunaondoa faida. Aribhu maana yake ni faida, ile faida yote inaondoka. Leo hatujaona watu wanalalamika, Hatujaona watu wanalalamika kwenye biashara. Mtu anauza maandazi, tusiende juu huko, twende kwenye biashara za chini chini za rejareja hizi. Anauza maandazi haya, anauza viazi, anauza pengine miogo, anauza kitu kama hivyo, mambo ya genge na mabanda ya kuuza. Ukienda pale shehe, waiangalia ile nyanya jinsi ilivyo. Nyanya ni tomato, sio nyanya yule aliyekuzaa au alomzaa mamako au babako. Nyanya, tuelewana vizuri. Umeiona ile nyanya pale, wamuuliza shekhe, hizi nyanya ni za leo? Zimeingia sasa hivi kutoka sokoni. Kumbe nyanya za tangu juzi. Kila kukicha asubuhi anazimwagia maji, ukiziona za tona tona maji wewe wasema nyanya za leo. Sasa ya nini umdanganye shekhe? Mwambie ukweli bwana, hizi nyanya shekhe ni za juzi. Yeye mwenyewe na khiari ya kufanya nini? Kununua. Aseme basi nanunua. Akienda nyumbani akiikuta haiko classic vile anavyotaka, ajue tayari ashaambiwa ni ya juzi. Lakini wewe leo wamsifia shekhe, wallahi imeingia sasa hivi shekhe, sasa hivi siji madude gani? Yote ya nini? Hii inasababisha kuondoa faida ya biashara yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.